Nataka nikwambie, heri tusemane ukweli. Hata msichana ukidinya, huwezi ukaangalia hiyo kitu direct hivi, utaharibu macho.
Bwana, proceed bwana.
Leo hii Wakikuyu wamekuwa kama kuku, unawarushia mahindi, unakuja unachukua moja, anasahau, unarudi unachukua mwingine. Ni hawa Wakikuyu. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anawaita kwa upole. Uhuru Kenyatta ameongea Kiswahili hawasikii, ameongea Kikuyu hawakuelewa. Uhuru Kenyatta ameenda to the next end ya kuongea Kichina, anamwambia bolingo na kochunde na komande, hakuna mtu yoyote alimsikia. Chilcha chun ching liet pa, hakuna mtu yoyote alisikia. Sasa hii leo hii nasikia wengine wanasema Raila Amolo Odinga arudishe mkono. Hakuna mkono yeyote Raila Amolo Odinga anarudisha kwa mtu. Wacha nikwambie, Raila leo hii hata akisimama aseme bwana, mimi nimechoka, nataka kukua ukimwi, mimi mtu wa kwanza nitakimbia kwa Raila Amolo Odinga, hiyo ukimwi nishike ya kwanza. Nataka nikwambie, heri tusemane ukweli. Nasikia wengine wanasema ati Martha Karua na Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mnyama muoga kama Stephen Kalonzo Musyoka.
Mwambie.
Bwana, kama Mavoko constituency hapa tu hakuna hata police station iko hapa karibu Mavoko constituency. Stephen Kalonzo Musyoka, umeweka mkia wako nyuma, umeogopa. Si hapo ndo ungepiga polisi moja teke, tujue Stephen Kalonzo Musyoka ikifika wakati wa siasa utatutetea pale Bomas. Nataka niongee mna makarau, mapolisi ni sisi tuliwatetea mjaenda Haiti. Sasa mmejiingiza kiburi, mnaangamisha Stephen Kalonzo Musyoka, kijana mdogo muoga. Swali ni je, kama mnawezana jameni, si mngekubali muende Haiti muone. Mimi kama fundi wa jeneza nilikuwa nasikia vibaya sana makarau wetu wakienda Haiti, juu nilijua hiyo itakuwa italeta ile faida yangu, lakini ingekuwa kuchungu kwa Kenya. Asanteni sana.
Sawa, asante, asante.